Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko huku ni wapi?
Mbagala Mbande ndio nilipo mimi, dada Mpasho.
Dada wa Mipasho. Hongera bana.
Asante.
Sasa hivi mjini ni kama unaenda kuitikisa hivi. Una muda wa, yani kuna namna ambavyo nikikutazama nasema huyu anakuja kuichukua nafasi ya watu fulani fulani ambao walitrend hapa katikati, lakini kama upepo unaenda kuwakatia. Sasa wewe unakuja kuchukua nafasi yao. Ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu nimekuja na staili yangu nyingine. Vunja magoti.
Inaitwa vunja magoti.
Vunja magoti ndio kuja stahili vunja magoti.
Hiyo ni baada ya Mama Shea kuja na ile ya misamba ama?
Yaani kikipaji cha vunja magoti nacho tangu utoto.
We.
Nilikaa tu kimya nikaona Mama Shea ni mwashi kwanza. Afu na mimi nikija kivingine nakuja na staili ya vunja magoti.
We. Na ndio umeanza kuitambulisha sasa hivi.
Ndio maana yake.
We, vunja magoti.
Vunja magoti. Vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba, we.
Vunja magoti.
Ruka msamba.
Hiyo ni kama nimeipenda hivi. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaingia mpaka studio ukarekodi ngoma inaitwa ya vunja magoti, ukaona unavunja magoti kuna imba wimbo wako.
Ndio maana yake vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba, talali la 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 talali la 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 talali la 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 la, vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba.
Kazi tunayo mwaka huu wa Tanzania. Huyu anaitwa dada wa mipasho.
Naitwa dada wa mipasho, ni mmoja tu, niko Mbagala Mbande.
Wewe. Umechangamka?
Shamba dada Mipasho. Sijapoa.
Wewe. Kwa hiyo kwenye shughuli sasa hivi umeshaanza kupata mialiko?
Sio kwenye shughuli, kwenye simu tu, jana ile ile. Washaanza kunifuata. Bei gani vunja magoti 50,000.
Sio 10,000 tena.
We, kitu hiki nilichokuja nacho wewe fanya kama unaweza. Siwezi kufanya 10,000. 50,000 100,000.
Hapo unavunja magoti mara ngapi sasa?
Mara 20.
Ndio 100,000 hiyo.
Ndio.
We. Kwa hiyo umekuja na bei yako kabisa ya juu.
Ndio maana yake. Kwa sababu gani? Msamba mtoto anaweza kufanya, mtu mkubwa anaweza kufanya hata kitandani. Aya magoti huyo star kama star hawezi kufanya.
Wewe ni mwendo kwa kuvunjia magoti tu.
Ndio maana yake. Ngoja nikujaribie hapa.
Jaribu tuondoke. Hayo magoti yanavunja. Hebu rudia.
Vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba, vunja magoti ruka msamba,
We. Ayo hatari balaa hiyo. Sasa magoti unapiga pigaje hapa? Magoti analia kweli. Kwa na hicho ni kipaji.
Ndio maana yake.
Kiamu kazi tunayo mwaka huu. Kwa hiyo umesema na hicho ni kipaji. Kwa hiyo hii ulijifunzaje? Ulijifunzaje?
Yaani hiki sinajua mwenye mpaka nacheka. Nimezishtukia tu utotoni pale. Tunashindana, wewe ruka msamba, wewe sijui nani upige sarakasi. Sasa mimi nikavunja magoti tamaki mpaka sasa hivi natamba nacho.
We. Hichi ni cha kwako mwenyewe.
Cha kwangu mwenyewe.
Waje waige waone sasa.
Cha kwangu mwenyewe tangu utoto wangu. Miaka 9 na mpaka sasa hivi bado ninacho.
Navunja magoti.
Navunja magoti na naonyesha Watanzania ili wajue mimi nina kipaji cha kuvunja magoti.
We. Hongera sana.
Asante.
Hichi cha kwako kwa kweli mimi sijawahi kukiona tena sehemu nyingine. Hichi kwa kweli mtu akija akasema sijui ni nini, kwa kweli Watanzania watamvaa.
Lakini kwa hiyo hakuna kifanyaga mazoezi, yani practice, yani kwamba yani ili usisahau ama?
Sifanyi mazoezi. Naweza nikakata miaka 20 nikiamua kuvunja magoti navunja muda wote.
We. Au unavunja magoti kwa sababu wewe ni mwembamba?
Hapana, hiki ni kipaji tu nilichopewa na Mwenyezi Mungu basi.
Kwa hata ukiwa mnene bado unavunja.
Ndio, si kipaji kipo ndani ya mwili.
We.
Ndio.
Hiyo nilikuwa sijaijua hiyo.
Ndio ijue ishaingia mjini.
Ishaingia nini?
Nishaingia mjini, hamna.
Kwa hiyo inabidi wasanii waanze kukupa mialiko au watu wenye sherehe ukawavunjia magoti. Ila bei ndio hizo 50,000 mpaka laki.
Ndio. 50,000 hadi laki.
We.
Ndio bei zangu vunja magoti, kwa sababu hiki ni kipaji ambacho hata Watanzania wote wanakishangaa.
Hakipo sehemu yoyote.
Akipo kabisa, akipo, yani akipo. Hata nikisema nishindane sijui na msanii gani avunje nani magoti, anifikie acha.
We. Kwa hiyo Mama Shea sasa hivi ajipange. Mpinzani wake ni kama kaja sasa.
Mama Shemi ni udugu wangu kiukweli. Na kila mtu anatafuta riziki kwa wakati wake. Yeye kaja na msamba, sasa mimi nakuja kwa staili ya kuvunja magoti.
Ni mwendo kuwavunjia tu. Kwani usingekuja tu na msamba?
We, msamba siwezi. Alafu msamba kila mtu anauweza. Magoti kila mtu hawezi. Tofauti.
Mvunja magoti.
Ndio.
Sasa kwa nini tusiandike tu mvunja magoti tu? Kwa nini tuweke tena ile dada Mipasho? Naona kama mvunja magoti kama limekaa vizuri.
Dada Mipashi mvunja magoti niko Mbagala, Mbande Kiselu.
Kwa hiyo sasa hivi hii vunja magoti na lenyewe linakuwepo kwenye jina lako. Hongera sana.
Asante.
We. Hem, tuimbie katika nyimbo kako vunja magoti tuondoke.
Vunja magoti luka msamba, vunja magoti luka msamba, talala la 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 la, vunja magoti luka msamba, vunja magoti luka msamba, tialala tialala la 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 la. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji cha kuvunja magoti. Tialala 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 tialala, I love you, nakupenda tena sana. Mwah, kwa elini.
Hatari hatari. Pia tuzungumze, kuna wakati nilikuona mtoni unaoga unatoa mkosi unataka kuolewa na Alikiba. Nataka nijue hili ilikuwaje ile.
Yaani katika wasanii ambao mimi nawakubali ni Alikiba.
Unampenda Alikiba sana.
Nampenda kwa sababu gani? Mkute eti katubwa eleni, eti kajichola, eti sijui kasuka nywele. Umkute mvulana yule mambo hayo hana, ndio maana nilichompenda. Na nyimbo zake pia mzuri.
We. Kuna nyimbo ya Alikiba ambayo unaipenda yoyote?
Naipenda.
Ipi hiyo?
Nakshi nakshi mlembo, nakshi nakshi mlembo, nakshi nakshi mlembo, nakshi nakshi mlembo. Ta la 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 la. Kuimba vizuri hata siwezi.
Ile hiyo ni ya Alikiba. Hiyo ni nyimbo ya Alikiba hiyo.
Akisikia mwenyewe ashaielewa nakshi nakshi.
Asante sana kwa kweli. Shughuli yangu hii. Ukisikia kwa kazini kwangu na kazi yenyewe ndo hii. Sema kitu kizuri sana. Kwa hiyo mtu akitaka kukupata anakupataje? Anataka kukupa kazi. Unajua tunafanya hivi zote kusupport pia talent za watu ili mradi wapate chochote kitu. Mtu anakupataje?
Haingie katika faili yangu ya Dada Mipasho, achukue namba yangu, ananipigia Bleki mwenyewe. Bleki mwenyewe 0744829987 0744829987. Hiyo namba hiyo Avoda, na namba hiyo inapatikana WhatsApp. Mimi nina meneja yangu anaitwa Hamisi Mnyamba, ndio meneja yangu.
Wakikucheki na meneja anasimamia mchongo.
Ehe.
Yaani ujaje kienyeji yenyeji kiufupi.
Ehe, sijakuja kienyeji yenyeji na meneja kabisa, ni kakaangu kabisa, ni meneja.
We. Kwa watu wasije kawaida kawaida wakafikiria wewe ni mwepesi mwepesi.
Ndio maana yake.
Umejipanga mpaka na meneja unaye.
Ndo maana yake. Na nitafanya kazi na meneja kwa sababu huyo meneja mwenyewe ni msanii. So meneja, yani huyo ni msanii. Anatambulika hadi na Gabu unamjua nini?
Huyo meneja wenu.
Ashafanya huyo meneja. Kwa hiyo ndo meneja ambayo anasimamia kazi zangu jamani.
We.
Director Hamisi Mnyamba, pacha wake Gabo kama Gabo kakangu nakupigia saluti popote ulipo. Dada yako nishakuwa superstar.
Au sio? Kazi wanayo.
Kazi wanayo.
We.
Alafu situation nitakwambia sasa hivi. Huyo Gabo mimi nishamfanyia kazi. Gabo huyu huyu Gabo ndio naongea kweli, Gabo huyu huyu. Mimi kwake nimeshakaa na yeye kwetu anakuja masaa 24.
Fanya naye kazi. We. Wewe. Hem, niambie, ushaolewa lakini?
Niliolewa nikachika.
Nini kilifanywa chike tena?
Kiti kitiopu.
Nini?
Kiti kitopu.
Ah, TikTok, nini ya TikTok.
Mume wangu hataki kunitumia kiti kitopu kwa sababu yeye anaona hivi natongozwa sana na wazungu.
We.
Afu yeye anatumia simu ndogo, mimi natumia simu kubwa, ndio maana hapendi nitumie kiti kitopu.
We simu kubwa ulitoa wapi?
Nilikopa.
La, ulikopa zile za mkopo. Ndo unaingia nini unaita?
Tiki tiki topu, kiki tiki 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 topu.
We, mume hapendi.
Hapendi yeye.
Kwa ndio ilikuwa sababu ya wewe kuachika. Sasa kwa nini uachike kwa sababu ya hiyo tu? Ungekuwa ungebaki kwenye ndoa.
Yeye ndo kaniacha, sio mimi.
We.
Kaamua kuniacha basi na mimi naendelea na kiti kitopu yangu.
We. Naona uko live.
Live muda wote, sisi hayupo bwana.
We.
Basi
Kwa hiyo unajifurahisha na TikTok.
ndio siku inaenda na kama hivyo nishapata hela 10,000 2,000 ya kula na shukuru.
We, wanakutumia gift zile. Na niambie sasa kuhusu wazo la wewe kufungua hiyo TikTok ni nani?
Yaani swali lako lingine ni mtangazaji. Hasa mimi si mtu mkubwa kwani mtoto.
Kwamba una haki pia ya kumiliki TikTok, si ndio?
Ndio, ndio maana nikamwambia swali lako lingine la kizushi, mimi mtu mkubwa.
Sasa naona huku ndani ndani naona hayo mambo sio sana.
Hasa kundanda nimehamia juzi juzi tu.
Nani na wifi naona unayo pia.
Wifi nao nimenunua kwa pesa yangu, lakini kuna mtu kajitokeza na nilipia kila mwezi.
We, huyo ni nani sasa?
Ni mdada tu tumekutana kitikitopo, anakaa Kenya huko, kanipenda. Kaambia nitakulipia kila nusu wa mwezi kitikitopo. Eti kitikitopo wifi yako.
We, kazi yako ni kuingia live tu. Na unaona mashabiki, hongera.
Asante sana, napenda kuuza kalimati, kuingia kwenye mtaro, kuingia kwenye kiroba. Mimi sio mchawi jamani, mimi sio mchawi, mimi sio mchawi.
Kumbe kuna wakati wanakuitaga wewe mchawi.
Simu video zile.
Wanazofanyaga. Wanakuita baadaye wanachukulia kama wewe ni mchawi, kumbe wewe unaigiza.
Mimi naigiza tu.
Wewe wasikuchukulia kama wewe mchawi.
Aka sio mchawi mimi.
Hivi sasa hivi mchumba gani akija anaweza akamoa dada wa
Wewe hapo.
Unasema?
Uliza tena.
Nimekuuliza ni mwanaume wa aina gani anaweza kaja ukamkubalia kuoe.
Mwanaume ambayo nikamkuma asiwe sio kasuka nywele, asitoboe ileni, asivae sio nini wanaita kususa suruali sijui ndi mtepesho.
Ni mtepesho.
Mwana design huyo simtaki. Nataka mwanaume ambayo atoboe kipini, avae nani eleni, asuki nywele, yani awe kama Alikiba.
Akiwa kama Alikiba basi.
Ehe.
Na ni kiasi gani cha mali aje nacho?
Kwa sasa hivi ni superstar 1,000,000.
Kwa sababu sasa hivi ni superstar.
Ndio maana yake.
Lakini usingekuwa superstar ingekuwa shilingi ngapi?
500,000.
Sasa hivi kwa thamani imeongezeka. We, tuimbie kidogo tena, tuondoke. Tuimbie afu tuvunje magoti. Imba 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 tuondoke tuvunje magoti.
Vunja magoti rafiki yangu, vunja magoti we. Vunja magoti rafiki yangu, vunja magoti we.
Wewe unaniangalia nataka uvunje magoti. Wewe unaniangalia nataka uvunje magoti. Naongea na wewe nataka uvunje magoti. Naongea na wewe nataka uvunje magoti. Talalalala talalala. Talalalala talalalala. Naongea na wewe nataka uvunje magoti. Naongea na wewe nataka uvunje magoti. Naitwa Dada Mpashi.
Wewe hatari sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.